Naitwa Emmanuel Daudi Kilimo. Kwa kweli nimeona tukio lenyewe nilioangalia nyuma, nimeona kweli ufa unaendelea kukua, nikasema he, Jumapili niliona tu sehemu yenyewe ipo vizuri, lakini nafika leo hii nilikuwa tu naendelea na safari zangu, naangalia hivi naona tukio linaendelea. Mama akasema ngoja tuangalie, nikuonyeshe sehemu ambayo ilipo kazi yenyewe ilipoanza tukio lenyewe. Tukaendelea kusunguka sehemu yote, nikaona kweli tukio, nikaona maajabu sana makubwa sana. Nikaona sasa ngoja tuendelee na shughuli hii, niendelee kuwasaidia, maana msaada huu lazima tuendelee. Hii yote ni kazi ya Mungu.
Jina langu naitwa Tunu John Mahenge. Hali halisi tumeanza kuiona Jumanne. Kulikuwa na kreki ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinaonekana nje. Baada ya kurudi ndani tukaona kuna kreki ndogo sana. Kwa hiyo kwa sababu mume wangu hakuwepo, ikabidi nimpigie simu, alikuwa ameenda nyumbani kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo nikapiga simu. Baada ya kupiga simu kwamba bwana, kuna hali imejitokeza ambayo ni nyufa zimetokea kwenye nyumba pamoja na huku nje kwenye eneo la kiwanja. Basi baada ya hapo mwenzangu akarudi, alipofika akasema hizi nyufa basi bora tuzibe. Akanunua mfuko wa simenti akaanza kuziba zile nyufa. Siku ya Jumatano tukashinda salama. Alhamisi kuamkia Ijumaa asubuhi tukakuta nyufa zimezidi kuwa kubwa na sehemu ambayo iko nje tukaona imetitia, yaani inashuka kama kuna sehemu fulani inashuka. Kwa hiyo ikabidi tutoe vyombo tuweke kwenye mabanda huko, manake mle ndani kawa haiwezekani, nyufa zikawa nyingi sebuleni, chumba cha kulala watoto na chumbani kwangu kulikuwa na nyufa sana kwenye kuta na sakafuni. Na nyufa chanzo cha katika kuta ni sakafu, manake ardhi ndio iliyokuwa inapasuka. Na baada ya kuangalia vile tukaangalia, tukazunguka upande wa nyuma ya nyumba tukakuta kuna ufa mkubwa sana unashuka kwenda eneo la mto kwenye korongo, kwenye mto huko. Na upande mwingine tena upande wa pili tukaangalia tukakuta kuna ufa mkubwa umepandisha, baadaye ukaanza kushuka kufuata njia inayoenda shuleni.
Alexander Bilinyi, mwenyekiti wa kijiji cha Ikonda. Naweza nikasema hili ni janga, hili ni janga ambalo sijawahi kuliona, kwa sababu si mtaalamu pia nashindwa kuzungumza. Kila mwananchi ambaye ako tayari kwanza anaweza kufika aone kwanza yeye mwenyewe kwamba hali ikoje, alafu nini anaweza kufanya. Kwani unaweza kusema hebu changia, mtu hajaona tukio lilivyo. Sasa akifika kwenye tukio mtu mara moja anakuwa sasa hapa mimi naweza kufanya kitu fulani. Huu ni wito wangu wa wananchi wote kata nzima ya Tandale.